Kwamba tumekutana katika taaluma hii katika kikazi sasa, sio katika kusoma kitaaluma, lakini katika kikazi kwenye gazeti kongwe la Uhuru, kwa naye pale akiwa kiongozi wetu akitutangulia, na sisi tukiwa pale tukipractice, na baadaye tukaingia katika kufanya kazi kabla sijaja kufanya kazi huko Mwanza. Na kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tumekutana Dar es Salaam katika mambo ya shughuli, tukaingia tukaendelea katika siasa, tumekuwa naye katika kampeni, tukitembea katika kanda yote ya ziwa hii, na mpaka wakati fulani akataka twende huko kusini, lakini nikawa nimebanwa kitu fulani, ikabidi nirudi. Nilirudi nikaendelea huku, lakini sikuacha kuendelea kushughulika na mambo ya kampeni yake mpaka nimekwambia hakupenda
Kupenda mambo ya kukatisha katisha, kona kona na
kubabaishaji, hakutaka hilo. Ndio maana wala hakutaka kuoneaonea, na ndio maana watu walipambana wakati wake na mafisadi, na akaweza kukusanya pesa zile kupata mabilioni, baada ya kuwa tumetetereka kwenye awamu ya uongozi wa pili na tukawa tunajikuta tunakaribia kukosa pesa. Kwa hiyo akaweza kukusanya pesa hizo na madeni na nini, mpaka hata waliokuwa nje wazungu waliokuwa wanamsaidia wakaona kwamba ni anafanya jambo la maana kurudisha heshima yetu ya taifa.
Kwanza ningependa kusema kwamba hao wanaosema kwamba tusiwe na itikadi, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani katika maisha.
Na katika nchi zote huwezi kuwa na, tazama hata Marekani wenyewe au watu wanaotufundisha Waingereza hapa bado wana itikadi na wana vyombo vyao vya habari katika media ambavyo viko kwa bezi ya chama au kwa uongozi uliopo. Kwa hiyo hili ni swala ambalo mimi nalikemea, kwa sababu nisikia hapa kuna watu wanasema tusite itikadi, sijui waliokwenda kugombea habari ya siasa kwenye kura za maoni wamekosea na hawafai, sijui kuna nini. Mimi hiyo sikubaliani nayo. Kama ni na hasa hilo mimi limeniudhi sana.
Mwenyewe nakumbuka hapa wakati fulani alipokuwa anapiga kampeni alikuwa alishambulia sana baadhi ya vyombo vya habari kwa kutokuwa makini na kutofuata taratibu na miongozo ya maadili,
Na hivyo swala hili, na sio kwamba tu walikuwa wanazungumza, nakumbuka kuna wakati hata unakumbuka Majira ilipata shida kidogo walipozungumza mambo tofauti na uhalisia, kwa sababu hii ni haki ya kiraia. Sasa mimi nawashangaa.
Nyadhifa zote alizopita alifanya vizuri, na uteuzi wake katika mambo ya kazi haya
ulianza akiwa katika enzi ya Mwalimu Julius Nyerere ambaye ni baba wetu wa taifa, na akafanya kazi pale akiwa Wizara ya Mambo ya Nje, akampa na nafasi zingine, na ilipofika awamu ya tatu akampa fursa ya kuongoza katika chama kama mgombea na mtetezi wa Chama cha Mapinduzi kuja kushika nafasi ya urais.
Tusimamie uthabiti wa kazi kama media, na vile vile tusimamie uzalendo alioonyesha
kama Watanzania na kama Waafrika kwenye bara la Afrika. Tujali citizenship yetu ya Uafrika wetu, na katika nchi yetu tujali citizenship yetu kama taifa, kwa sababu usipokuwa mzawa basi utakuwa msaliti, na ukiwa msaliti hufiki mbali. Kwa hiyo Mkapa pamoja na kwamba ameondoka katika mazingira ambayo kwa hatukutarajia na hatukupenda iwe mapema hivyo, labda kama alivyoondoka hata Kambarage mwenyewe alisema nitaiona awamu fulani, lakini hakuamaliza. Hata wakati Mkapa hajamaliza basi ikawa ameondoka. Kwa hiyo tusimamie mambo yetu, hilo ni moja naloliomba kama media, na tusibabaishwe na mambo ya siasa, lakini inapofika wakati wa siasa tuzungumze mambo ya siasa kwa heshima kabisa. Kama unazungumza kuhusu Chadema au kuhusu demokrasia, uzungumze kuhusu demokrasia, sio usukumwe na watu kwa maslahi ya watu ukaenda kuchafua hata heshima yako mbele ya jamii. Kwanza tulikuwa tunasalimiana mambo yetu ya urafiki na mambo ya kijamii, lakini pia nisema tunaelekea wapi. Na hata leo hapa asubuhi nilikuwa naangalia hapo walipokuwa wanarusha mambo ya Masaki kule na nini, hata Kikwete alikwenda kuzungumza naye jana, wakazungumza tu kwa upana mambo ya nchi na taifa. Kwa hiyo kuna mambo tu mengi, kwa hiyo siwezi kuenda direct kwamba hivi niseme hivi au hivi. Na mtu kama binadamu huwezi kukosa kasoro.